بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 6 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Zaka kutoka katika kitabu Al-Mulakhas Al-Fiqhi lil-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. Tulianza katika kikao kilichopita babun fi zakati an-naqdain, mlango unaofungamana na zaka ya dhahabu na fedha. Na leo biidhnillahi ta'ala tutaanza kuanzia kauli al-musannif rahimahu hafidhahu Allah ta'ala, ma yubahu lirrajuli lubsuhu min adh-dhahabi wal-fidda, kile ambacho ni halali kwa mwanamume kuvaa katika dhahabu na fedha. Qala yubahu lidhakari an yattakhidha khataman min al-fidda, ni mubah na ni halali kwa mwanamume kuvaa pete ya fedha, Kiingereza waita silver. لأن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة، kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa na pete ya fedha akiivaa. Muttafaqun alayhi. Lakini atakatufahamu hapa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pete aliyoivaa hakuivaa kwa ajili ya mapambo, bali alivaa kwa sababu, ingawa yajuzu kwa mtu kuvaa pete ya fedha kuwa ni zina, ni mapambo kwa mwanamume yafaa, haina matatizo yoyote. Ingawa tukimzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa ile pete aliivaa kwa sababu. Katika miaka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya sulhu al-Hudaybiyah alipokuwa akituma barua au akitaka kutuma barua kwa wafalme mbalimbali, aliambiwa kuwa wafalme wale hawasomi barua isipokuwa ikiwa na nini, na muhuri. Alivyoambiwa hivyo Mtume sallama ndiyo akatengenezesha pete ambayo ndiyo ilikuwa muhuri wake, kisha akaandika Muhammadun Rasulullah, Muhammad ikiwa ni katika mstari wa chini, kisha juu yake Rasul, kisha juu yake lafdhul jalala Allah, taadduban ma'a ismi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kwa adabu yake Mtume sallama aliyokuwa nayo kwa jina la Allah, kwa sababu ikiwa ni usawa ingeandikwa Muhammadur Rasulullah, lakini itakuwa iko chini jina la Allah, kwa hivyo ikaanza chini Muhammadur Rasul Allah, Allah ikawa juu. Kisha ilichongeshwa maakusa kinyume katika ile pete, ili ikipigwa muhuri ionekane sawa sawa, sababu muhuri wachongwa kinyume, ili ukigongeshwa ndio urudi kisawa sawa. Kwa hivyo baada ya kuchukulia ule muhuri ndio ilikuwa akivaa ile pete Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ile pete yake ndiyo muhuri wake, yani bimaana anapotuma barua ilikuwa akitumia ile pete katika kuweka muhuri alayhi salatu wassalam. Qala wa yahrumu alayhi ittikhadhu al-khatam min adh-dhahab, ni haramu kwa mwanamume kuchukulia pete ya dhahabu, maana kuvaa pete ya dhahabu. Faqad naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ar-rijala 'an at-tahalli bidh-dhahab, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza waume kujipamba kwa kutumia dhahabu. Washaddada an-nakira ala man fa'alahu, na Mtume sallama akakataza sana Na kumkataza yule mwenye kufanya kitendo kama hiki cha kuvaa dhahabu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema Mtume sallam, ya'madu ahadukum ila jamratin min nari jahannam fayaj'aluha fi yadihi, akusudie mmoja wenu kaa la moto wa jahannam kisha aliweke katika mkono wake. Bimaana ile pete unaoivaa ni sawasawa na kuchukua kaa la moto wa jahannam ukaliweka katika mkono wako. Bimaana siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu wale wenye kuvaa hizo pete za dhahabu kwa kuwatengenezea mfano wake katika makaa ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Kwa hivyo ni jambo la haramu kwa mwanamume kujipamba kwa dhahabu. قال ويباح للذكر أيضا من الذهب ما دعت إليه الحاجة. Ikiwa imetokea dharura, ma da'at ilayhi alhaja, na ingelikuwa bora zaidi angesema inda dharura, kwa sababu ikija haja bimaana kuna yani uwezekano ukatumia hiki au kile, lakini ikiwa ni dharura bimaana hakuna namna nyingine isipokuwa kutumia dhahabu, hapo ndio itajuzu kutumia dhahabu. Sababu ukisema inda dharura, sema bimaana kile kitu hakiwezi kuondolewa isipokuwa kwa kupitia hiyo dhahabu. Lakini ukisema inda alhaja bimaana tandafi' bidhahab wa ghairihi, kile kitu chaweza kuzuiliwa na dhahabu na kitu kinginecho, na ikiwa yawezekana kutumia kingine kisichokuwa dhahabu itakuwa bado ni haramu kufanya nini? Kutumia dhahabu. Kwa hivyo inda dharura, wakati wa dharura peke yake ndio itajuzu. Kaanfin, kama kwa mfano pua, mtu akatengenezesha pua ya dhahabu, wa ribati asnanin, na viunganishi vya meno. لأن عرفجة بن سعد قطع أنفه يوم الكلاب وهي معركة في الجاهلية. صحابة عرفجة ابن سعد رضي الله عنه wakati wa jahiliya aliingia katika vita vinavyojulikana kama Al-Kulab. Katika vile vita akakatwa pua kwa upanga, pua yake ikakatwa, akawa hana pua. Fatakhadha anfan min fidda, akatengenezesha pua, kwa sababu mtu hawezi kutembea bila pua, itakuwa sura yake ni mushawwa. Kwa hivyo akawa yuatembea na pua ya fidda, ya silver, ametengenezesha pua ya silver. Fa antana alayhi, ikawa yatoa harufu. Sasa fidda hailingani na kukaa katika ile sehemu. Faamarahu an-nabiy sallam fattakhadha anfan min dhahab, Mtume sallam akamwamrisha akatengeneza pua ya dhahabu, sababu dhahabu haishiki kutu wala haifanyi ile harufu. Kwa hivyo hapa kwa sababu ya dharura, lau kama ingelikuwa yatosheleza fidda basi ingelikuwa ametengeneza fidda akakomea hapo, lakini katika hali ya dharura akatengenezesha pua ya nini? Pua ya dhahabu. Radiyallahu anhu arda. Rawahu Abu Daud wal Hakim wa sahahahu. طيب، ما يباح للنساء التحلي به من الذهب والفضة. Mpaka sasa hatujaingilia katika kuzungumzia hukumu ya dhahabu ya mwanamke anayovaa. Je, ni wajibu kuitolea zaka au la? Lakini katika vipengele hivi sasa hivi biidhnillah taala tutaanza kuzungumzia suala hilo. قال يباح للنساء من الذهب والفضة ما جرت عادتهن بلبسه، لأن الشارع أباح لهن التحلي مطلقا. Ni mubah kwa wanawake katika dhahabu na fidha kwa hali ambayo imezoeleka kwao kuvaa, bimaana isipite mipaka, isiwe ni israf. Kwa mfano, kile anachohitaji kuvaa mwanamke katika maisha yake, mapambo yake ni robo kilo ya dhahabu. Mfano nazungumzia mfano, anao uwezo mkubwa wa kupata robo kilo ya dhahabu, akaenda akanunua kilo 2 za dhahabu kaziweka nyumbani, hii itaitwa nini? Israf. Sasa hapa itakuwa ni haramu kwake yeye kuweka kiasi kile cha dhahabu, sababu hii ni israf.
Imepita mipaka. Ni lazima iwe kwa kadri ya haja. Na yawezekana kwa mwingine ikawa kuweka kilo ya dhahabu si ghali kwake wala si israfu, ikiwa mtu Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo mkubwa kwa kuvaa kwake iwavaa zaidi huli ile ya dhahabu, akawa ana kiasi kikubwa kuliko yule ambaye ni maskini. Katika hali kama hii hatoambiwa yeye kwa amefanya nini, amefanya israf, kwa kulingana na hali yake yule mtu. Masala ya israf katika hali kama hii yalingana na yule mtu. Kwa mfano mtu maskini kula kwake yenyewe ni tabu, lakini avaa nguo huyo ghali aweza kula mwaka mzima. Yani lau kama zile pesa itauzwa ile nguo atakula mwaka mzima. Yeye avaa nguo ghali sana, lakini kula kwake yenyewe ni tabu. Hii ataambiwa afanye nini? Israf. Huyu afanye israf, amepita mipaka. Na kuna mwingine hiyo nguo kuinunua si chochote kwake. Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika dunia. Kwa hiyo nguo kama hiyo kuvaa kwake yeye ni ada, ni jambo la kawaida. Kwa hivyo israf yategemea na yule mwenye kutumia, hasa tukizungumzia katika swala nini la mavazi. Lianna ash-shari'a abaha lahunna at-tahalli mutlaqan. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamejuzisha kwa wanawake kujipamba kwa dhahabu na fidda mutlaqan, namna wanavyotumia wao yajuzu kwa wao kujipamba na dhahabu na fidda. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam uhilla adh-dhahabu wal-harir liinathi ummati, imehalalishwa dhahabu na hariri. Hariri nini? Silk. Imehalalishwa kwa wake katika umma wangu, yani wanawake katika umma wangu. Wa hurrima ala dhukuriha, ikaharamishwa kwa wanaume, ikaharamishwa kwa wanaume. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i. Kuna mmoja nimemwona yani azungumza katika klipi hivi asema, nani anasema hariri haramu kuvaa? Kama ni haramu kuvaa watu wangevaa peponi. Angalia hoja, peponi yenyewe wanaume watavaa hariri, vipi itakuwa ni haramu hapa duniani kuvaa? Mimi simjui yule mtu, lakini ningemuona ningemwambia na pombe pia halali kunwa peponi, itakuwa khamra hapa ndio halali. Yule anayevaa hariri hapa duniani ama anayekunywa pombe hapa duniani akafa bila ya kutubia, kesho akhira hata akiingia peponi pia havai hariri wala halipati pombe la peponi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shariba al-khamra fi dunya lam yashrabha fil akhirah, anayekunywa pombe hapa duniani afe katika Uislamu, Allah amsamehe amuingize peponi, atajiona hakuna aliyestarehe kama yeye, kumbe anwa maji tu yeye, anwa maji tu, kumbe watu wapiga mvinyo kule juu, yeye hajui, lakini atajiona amefika. Allah atamridhisha maadamu uko peponi wewe utaridhi. Kwani watu wote wako sawa peponi? Watu wako sawa. Walikullin darajat mimma amilu, kila mmoja na daraja yake kulingana na amali aliyofanya na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala alizomrehemu nazo kwa amali yake au kwa sababu ya amali aliyoifanya. Kwa hiyo kuna watu wengine watakuwa juu, wengine watakuwa chini. Hatuwezi kuwa sisi sawa na nani? Na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wao bila shaka wako juu. Kwa mfano, huwezi kuwa wewe mtu wa sasa wa kawaida sawa sawa na sahaba wa Mtume sallam, bila shaka wao wako juu katika daraja. Lakini atakayeingia peponi pale alipo atajiona hakuna mtu kama yeye. Wacha yule ambaye ameingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimzungumzia wa mwisho kabisa kuingia peponi, yule wa mwisho kabisa, akamzungumzia rajulun, ni mtu ambaye alikuwa akitambaa katika sirat, moto ukimdunga na huku na zile kalalib katika sirat huku na huku mpaka afike upande wa pili. Fayanzuru ila an-nar, akipita atautizama ule moto kisha atasema alhamdulillahi alladhi najjani mink, alhamdulillah, Allah ameniokoa na wewe moto wa jahannam. Kisha sema laqad a'tani Allahu ma lam yu'ti ahadan min alalamin, Allah amenipa jambo ambalo hajampa mtu yoyote ulimwenguni. Wenak inte wenak, watu wako wapi huko? Hata washasahau kama walipita kwenye sirat.
Miaka na miaka wankupita wewe, pengine qurun watu washaingia peponi washasahau, wewe ndo wa mwisho uingia huko. Wajua kama watu watapishana kwa miaka katika kuingia peponi, wengine wataingia mbele, wengine wataingia baadaye. Sasa lakini yeye ajiona hakuna mtu kama yeye. Sasa ndiyo mfano wa mtu ambaye haya makatazo yakija yeye yaparamia. Ukivaa hariri duniani wajikosesha hii neema katika nini? Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Qala فدل على إباحة التحلي بالذهب والفضة للنساء وأجمع العلماء على ذلك. Hii hadithi ni dalili ya kuwa ni mubah kwa mwanamke kujipamba kwa dhahabu na fidha, na hii ni kwa ijma' ya wanawavyuoni. قال ولا زكاة في حلي النساء من الذهب والفضة إذا كان معدا للاستعمال أو للإعارة. الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى akaenda kwa kauli ya kuwa hakuna zaka kwa pambo la mwanamke katika dhahabu na fidha ikiwa dhahabu ile na fidha ile lilistimali, ay tastamiluhu almar'a, mwanamke aitumia nyumbani, au lili'arati, au ya kuwazima, bimaana watu wakija awazima vaeni kisha wamrejeshea bure. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam laysa fil huliyi zakatun, hakuna katika pambo zaka. Rawahu at-Tabarani an Jabir bisanadin dha'if, impokewa na Imam at-Tabarani kutoka kwa Jabir kwa sanad dhaif. Kwa hivyo hii hadithi ni dhaif, lakini ya'dhuduhu ma jara al-amalu alayhi, yatilia nguvu ya hadithi kuwa ni jambo lililozoeleka, yani limefanyiwa kazi hivi. Waqala bihi jama'atun min as-sahaba, kisha akasema kuna kikundi cha masahaba waliokwenda katika kauli hii, minhum Anas wa Jabir wa Ibn Umar wa Aisha wa Asma'u ukhtuha radiyallahu anhum ajma'in. قال أحمد فيه عن خمسة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. نهيني مذهب الإمام أحمد الإمام مالك كذلك الإمام الشافعي رحمة الله تعالى عليهم أجمعين. ولأنه عدل به عن النماء إلى فعل مباح أشبه ثياب البذلة أو البذلة وعبيد الخدمة ودور السكنى. نكوى hii dhahabu na fidha hapa si kuwa eti mtu yupata faida na ya kuwa kama vile biashara, kitu amekiweka tu pale akitumia kwa jambo ambalo ni mubah nalo ni pambo, ikawa imekisiwa na mfano wa nguo zile za kawaida mtu anazozivaa, kama ni nguo za kazini, kama ni nguo mtu anazozivaa za kawaida, na watumwa wanaomtumikia mtu na nyumba wanazoishi watu, kama mfano wake. Kwa tuona hapa kuwa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ametaja dalili ya kwanza ambayo ni hadith dhaif. Dalili ya pili ametaja watano katika masahaba ambao wamekwenda kwa kauli ya kuwa ikiwa dhahabu na fidha ni ya pambo, basi hiyo ifanye nini? Haitolewi zaka. Kwa kauli ya hawa masahaba wangapi? Watano. Kisha tatu ni qiyas, akakisia kuwa mfano wake ni kama mfano wa nguo hizi za kuvaa, kadhalika watumwa, kadhalika nyumba anazojenga mtu kuishi, mfano wake ni kama hivyo. Tunaelewana hizi sababu tatu alizotoa, nitazirudia alafu sana songa mbele. Hii ni kauli ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala, ingawa wanaovyuoni wengine wamepinga hii kauli katika hili jambo, ambayo hiyo kauli pia nitahitaji insha Allah tutakapomaliza hapa. Qala wa in u'idda al-huliyu lilkari al-ijara, aikodisha, bimaana watu waje kukodi, wachukua wakitumia walipa. Au uidda liajli nafaqa, ay tukhidha rasidan lilhaja, au ikawekwa tu kwa ajili ya nafaka, bimaana wakati mwingine mtu aweza kununua dhahabu akaiweka kwa sababu wakati wote anapopatikana haja ataiuza atumie Zile pesa. Badala ya kuweka pesa akasema mimi nanunua dhahabu, kwa sababu wengine wasema dhahabu yapanda bei yake, si kama mfano wa kuiweka kama pesa. Pesa itabakia vile vile, lakini ukinunua dhahabu ukiweka, baada ya muda ukiuza utapata faida. Kwa hivyo akaiweka kwa nia hiyo. Au uidda lilqunyati mujarrad aliqtina lilisti'mal, au mtu akaiweka tu kwa ajili ya kuiweka tu, akainunua akaweka. Kuna watu wana hawi kama waita hobi ya kununua dhahabu na kuweka tu, aiweka tu. Au lilidikhar, ay wasilatu lidikhar alamwal, akaitumia pia ni njia ya kuhifadhi mali yake, akanunua dhahabu. Au lam yuqsad bihi shay'un mimma sabaqa, au hakukusudia chochote katika yale yaliyotangulia. Yaliyotangulia ni ipi? Alistimal wal-i'ara. Kilichotangulia pale, sababu ambayo imefanya isitolewe zaka ile dhahabu na fedha, ikiwa aitumia yeye mwenyewe ama awapa watu kisha waregesha, awazima watu na kuregesha. Ndio maana ya maneno au lam yaqsad au lam yuqsad bihi shay'un mimma sabaqa. Fahuwa baqin ala aslihi tajibu fihi zaka. Bimaana ikiwa mtu atakuwa na dhahab na fedha si kwa nia ya kutumia au kuwapa watu wanaowazima, basi itakuwa ni wajibu kwake kufanya nini? Kutoa zaka. Lianna adh-dhahaba wal-fiddata tajibu fihima az-zaka, kwa sababu dhahabu na fedha ni wajibu kuitolea zaka. Wa inma saqata wujubuha fima u'idda lilisti'mal au al-'ariya, imeanguka zaka kwa dhahabu iliyowekwa kwa nia ya kutumia kwa ajili ya mapambo yake mwenyewe mwanamke, au al-ariya, au akawa ile dhahabu aiazima kwa watu. Fayabqa wujubuha fima adahu ala al-asli idha balagha nisaban binafsihi au bidhammihi ila malin akhar. Kwa hivyo itabakia uwajibu wa kuitolea zaka katika sababu isiyokuwa hizi mbili, sawa, ikiwa imefika nisab kwa binafsi yake au ikiongezewa na nyingine ikafika nisab. Fa in kana duna nisab walam yumkin dhammuhu ila malin akhar, ikiwa haijafika nisab na haiwezekani kuiongezea juu yake mali nyingine, fala zakata fihi, katika hali kama hii hakuna zaka, illa idha kana muaddan litijara, isipokuwa ikiwa imeandaliwa kwa ajili ya biashara, imewekwa kwa ajili ya biashara, fa innaha tajibu zakatu fi qimatihi, hapa itakuwa ni wajib katika kuitolea zaka katika kima yake, kwa sababu ni urudh at-tijara kama tutakavyoona mbele biidhnillahi ta'ala. Sio hapa mmefahamu mpaka hapa tulipofikia? Tayib. Mwanzo hapa nataka kuja katika hoja alizozitoa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala. Hoja ya kwanza, laysa fil huliyi zakatun, rawahu at-Tabarani an Jabir bi sanadin dha'if. Kwa hivyo hapa tuona kuwa ametoa dalili ya hadithi ambayo ni dhaifu. Upande wa pili kama tutakavyosoma, kumethubutu hadithi sahih za kuamrisha mwanamke kutoa zaka katika dhahabu yake mwenyewe anayoitumia. Wa idha thabata hadithu an-nabii sallam fala qawla li ahadin ba'da hadithi an-nabii sallam, na ikiwa imethubutu hadithi ya Mtume sallam, basi hakuna kauli ya mtu yoyote yaweza kupingana na hadithi ya Mtume sallam ambayo ni sahihi. Ndio hapa akaiunganisha kuwa akaitilia nguvu na kauli ya Anas na Jabir na Ibn Umar na Aisha na Asma radhiyallahu anhum ajma'in. Tusema pale pale maadamu imethubutu hadithi sahihi, basi haiwezi kupingwa na kauli ya mtu yoyote mwingine. Kadhalika ikiwa hawa masahaba aliwataja hapa yaquluna bi'adami alwujub, fayujadu kadhalika min as-sahaba man qalu bilwujub, wapo katika masahaba ambao wamekwenda kwa kauli ya kuwa ni wajibu kuitolea zaka dhahabu ya mwanamke ya mapambo. Mfano Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu.
Kauli nyingine ya Aisha kama utakavyotaja hadith sahih imethubutu kwa Aisha mwenyewe radhiallahu anha. Kadhalika Ibn Umar ana kauli nyingine kuwa ni wajibu kutolea zaka, na Ibn Abbas. Kwa ikiwa ni dalili ni hao masahaba, pia hao wengine wamewajibisha kutoa zaka. Na hapa katika hii qiyas akaweka qiyas, mfano wake ni nguo zile za kuvaa, kadhalika watumwa au nyumba ya kuishi. Tuchukulie tu mfano. Kwa mfano mtu amenunua kiwanja, akasema hiki kiwanja wacha nikinunue nikiweke, pengine baadaye nikipatikana shida nitakiuza, lakini kwa sasa kiwache kikae. Nikipatikana na shida na dharura nitakiuza kisha nitumie zile pesa. Je, itawajibika kwake yeye kila mwaka kutolea zaka kile kiwanja? Kwa kauli ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala kuwa hili jambo ni kwa ajili ya dhahab na fidha peke yake, wala si kwa kitu chochote kingine. Na kauli sahih ni kuwa haitawajibika kwake yeye kutoa nini? Kutoa zaka kila mwaka, kwa sababu ile ni ardhi, haitolewi zaka kila mwaka, isipokuwa ikiwa ni urudhu tijara, bimaana iko biasharani wakati wote. Kila mtu asema mimi naweka pesa zangu kama ardhi, siku nikihitajia nitauza. Sasa siuzi, lakini siku nikihitajia nitauza. Katika hali kama hii hatolei nini? Hatolei zaka. Tufahamiana sio? Lakini kwa mfano mtu akachukua dhahabu akasema mimi nanunua hii dhahabu naiweka tu, siku nikihitajia nitaiuza, nichukue zile pesa nisitumie. Je, itawajibika kwake kutoa zaka au la? Naam. Ni wajibu. Kwa maneno ya Sheikh Al-Fauzan hapa sema nini? Wa in u'idda al-huliyu lilkari au u'idda li ajli an-nafaqa ay tukhidha rasidan lilhaja. Hapa akasema ni wajibu kutolea nini? Kutolea zaka. Kwa hivyo hadha qiyasun ma'a al-fariq, ni vitu viwili tofauti kabisa, hakuna qiyas katika hili jambo. Kwa hivyo hoja zote hizi hapa zimeanguka, sawa, pamoja na kubakia heshima Sheikh Al-Fauzan pale pale, lakini hiyo kauli nitaendelea sasa kusoma aqwali za wanawavyuoni wasemaje kuhusu suala hili. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka. Barakallahu fik.